Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana. Mheshimiwa Ester Amos Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Rehema Juma Migila. Mheshimiwa Abubakar Asenga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kiukweli kiroho safi, hata kama wengine hatupongezi ovyo ovyo, Aweso wewe unafanya kazi na naibu wako ni temu yake ya kwanza humu bungeni, lakini akikaa kwenye podium Tanzania ni mzoefu zaidi. Lakini nimpongeze katibu mkuu, nimpongeze na kaka yangu kijana wa Bunda, naibu katibu mkuu, anatuwakilisha vyema wananchi wa mkoa wa Mara. Lakini Aweso, sifa yako pekee ni unyenyekevu, hujavaa cheo. Mungu akubariki, safari yako ya kumtua mwanamke ndoo kichwani itimie. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kuchangia na nashukuru waziri wa fedha yupo hapa anisikilize. Hivi kwa nini serikali na taasisi zenu hamtaki kulipa madeni ya maji wakati mnatumia? Hapa Mheshimiwa Spika aliwakumbusha wabunge walipe madeni ya nyumba. Leo tunawakumbusha nyie msitumie maji bure. Lipeni pesa za maji ili halmashauri, mamlaka za maji kwenye maeneo yao hizi shida ndogo ndogo waweze kuzifanya. Hivi mbona tuoni mkienda Shell nyie kukopa mafuta kwenda kufanya ziara? Au kwa sababu Mheshimiwa waziri na naibu waziri na watendaji wake hawawezi kusimama hapa kuwadai madeni? Yaani mnatakiwa mdaiwe na wafanyakazi, mdaiwe hata kulipa maji mnayotumia kwenye taasisi zenu. I say. Mheshimiwa Spika, naanza hapa kwa kutoa mfano. Tanga, mamlaka ya maji Tanga inadai taasisi za serikali bilioni 2 na milioni 477. Mnatumia tu. Kwa nini hamwendi Shell kukopa? Kwa nini huku mnatumia maji ya mlipi? Naendelea Mheshimiwa Spika. Masasi inadai taasisi ya serikali milioni 307, na hii mpaka ilitokea aibu. Mamlaka ikataka kwenda kukata maji hospitali ya wilaya. Lipeni. Naendelea Mheshimiwa Spika. Haya. Taasisi mbalimbali, DAWASA inadai bilioni 9. He, miaka mingapi hamjalipa bili ya maji? Wananchi wanalipa bili ya maji. Private sector wanalipa bili ya maji. Kwa nini nyinyi hamlipi bili ya maji? Lipeni. Naendelea. Newala wanadai milioni 33.7. Mamlaka ya maji Tabora milioni 126. Sumbawanga milioni 122. Kigoma milioni 534. Mtwara bilioni 1.3. Nzega milioni 22. Na hapa namtetea Bashi hapa. Tunaendelea. Haya. Tunaendelea. Korogwe milioni 21. Mamlaka ya Ludewa milioni 17. Hivi mnataka hizi mamlaka zijiendesheje? Mnataka, kwa nini mnamchelewesha Aweso safari ya kumtua mwanamke ndoo kichwani? Hivi wananchi hawa wanafanya biashara kwa kipato kidogo kidogo, wanalipa bili ya maji. Nyinyi hamtaki kulipa bili ya maji. Wananchi wasipolipa wanakatiwa. Aweso, kwani usikate? Waende siku moja ofisini wakosi hata maji ya kuosha vikombe vya kunywea chai. Unipe taarifa ya Yanga kushinda, mengine siyataki.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ester Bulaya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge anayechangia. Nimeona tangia mwanzo amesema na waziri wa fedha yupo hapo, na kila anapochangia namuona ananiangalia. Nilitaka nimpe taarifa kwamba na sisi Wizara ya Fedha tunahimiza taasisi zote zinazotumia huduma zilipe, na zikishalipa Wasitengeneze madeni mengine. Mheshimiwa, huu ndio msimamo wa Mheshimiwa Rais na ndicho ambacho tumekuwa tukisisitiza sisi tunaosimamia mafungu. Kwa hiyo nilitaka nimuunge mkono Mheshimiwa mbunge, na kwa kweli toe rai, taasisi zinapotumia huduma wanatakiwa walipe na wasitengeneze madeni. Hiyo ndio itakayochachua uchumi. Kwa hiyo nilitaka nimpe taarifa tu, manake nimeona ananiangalia kweli kweli. Mheshimiwa Spika, ninaomba kutoa taarifa.
Mheshimiwa Ester Bulaya, badala ya kumwangalia Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unaongea na Spika, muangalie Spika ili usimtishe Mheshimiwa Waziri. Unaipokea taarifa hiyo?
Yaani mheshimiwa, mimi kwanza sipokei, lakini hapa nakuangalia wewe ambaye na wewe hutaki madeni. Mheshimiwa Spika, hivi anaongea tu hela amepeleka sasa. Hawa wanaotaka walipe. Hela za bajeti tukipitisha hapa anapeleka zote kule. Lipeni madeni. Na leo hapa tutataka mtuambie mtaanza kutenga shingapi mlipe madeni. Nani Kunti jana alisema tu kwa nani chache tu bilioni 33. Sasa unganisha nilizosema mimi Spika. Anatumia maji bure tu. Bure. Siku moja Aweso nakwambia kata washindwe hata kuosha vikombe vya kunywea kahawa ofisini. Uone kama hawatalipa madeni. Sasa mwanangu nisikilize, mama yako naombi. Andika kabisa. Mheshimiwa Spika, nashukuru mradi wa maji ya Bunda kutoka Nyabeu umefika mjini. Umeanza kusambazwa baadhi ya maeneo. Na wewe uliukuta ukiwa na 40%. Mimi na wewe tumefikisha 99% kufika pale mjini. Ninachotaka kata zote 14 za halmashauri ya mji wa Bunda mjini zipate maji. Tunahitaji bilioni 7 tuweze kuhakikisha tumeweka miundombinu ya maji katika kata zote 14. Hivi leo maji yanayozalishwa zaidi ya 45% hayatumiwi. Kwa sababu gani? Hakuna miundombinu. Sasa Mheshimiwa Aweso, nisikilize. Kuna ujenzi pale wa tanki ambalo litakuwa na ujazo wa milioni 5, hapa zinahitajika bilioni 3. Naomba huu mradi ukamilike, wananchi wa Bunda waweze kupata maji safi na salama. Kwa mfano, kueneza mtandao wa maji kata ya Guta ili kata nzima iweze kupata maji zinahitajika milioni 876. Kata ya Waliku milioni 786. Sazila milioni 564. Kwenda Kiwasi milioni 687. Sasa huku ukienda ukitaka kwenda Nyamatoke, Bukole milioni 987. Sasa na kusogea huku Bunda DC milioni 456. Tunahitaji tusiwe na mradi tu ambao umefanya maji yaje mjini. Tunahitaji maji kwenye kata zote 14. Na waliokuwa humu tangu 2010 wanajua huyu ni mtoto wangu niliyemlea. Sasa amekuwa anataka kutembea kwenye kata zote 14, wananchi wa halmashauri ya mji wa Bunda wapate maji safi na salama. Jambo lingine, Mheshimiwa Aweso, mamlaka ya mji wa Bunda bado changa, hampeleki ruzuku. Unajua shida yake? Wanaongeza bili inakuwa kubwa kwa wananchi, na wanalipa kwa sababu wanahitaji maji. Tuwapunguzie mzigo, tupeleke ruzuku waweze kujiendesha. Alafu ule mradi sasa usiwe laana, uwe una neema na bili ya maji iwe standard. Nimesema wananchi hapo wanalipa maji, ambao hawataki kulipa ni huko tu serikalini. Tunaomba bili iwe fair. Wananchi wameupokea mradi. Mkikamilisha kata 14 watalipa bili kwa wakati na hizo fedha wataweza kufanya kumaintain maeneo mengine. Jambo lingine, Mheshimiwa Aweso, bomba kuu linalotoka katika ule mradi linamwaga maji, linavuja. Kuna upotevu mkubwa wa maji. Ukitoka huku Bunda Store mpaka kule Nyamakokoto maji yanamwagika sana. Tunaomba muangalie, hii inachangia upotevu mkubwa wa maji. Nendeni mkaangalie tatizo ni nini kwenye lile bomba. Naomba sana.
ambalo pia linaenda mpaka kule Kaswaka. Naomba muangalie sana. Lakini Mheshimiwa, jambo lingine,
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
ndio nilikuwa nashuka mambo ya Bunda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Pole sana. Asante sana.